Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa mujibu wa mkataba wa IRENA ulioanza kutekelezwa Julai 2010, lengo la taasisi hiyo ni kuendeleza na kuhamasisha matumizi endelevu ya aina zote za nishati jadidifu kwa kuzingatia manufaa yanayotokana na nishati hiyo na mchango wake katika kuhifadhi mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kuimarisha upatikanaji wa nishati safi na salama na kuhakikisha kuwa upatikanaji wa nishati unakuwa wa gharama nafuu. Mheshimiwa Naibu Spika, tangu mwaka 2000 nchi ya Kenya, Uganda, Rwanda zimejiunga na ukanda wa SADC, nchi ya Angola, Botswana, Komoro, Eswatini, Lesotho, Mauritius, Msumbiji, Namibia. Hiyo siku 30 baada ya siku 30 toka kusainiwa kwa mkataba huo. Mheshimiwa Spika, vyombo vya usimamizi wa utendaji wa IRENA vinahusisha mkutano mkuu ya Assembly ambacho ndicho chombo cha juu cha maamuzi, baraza la IRENA linaloundwa na wawakilishi kuanzia 11 hadi 21 kutoka wanachama waliochaguliwa na mkutano mkuu na secretariat inayoongozwa na mkurugenzi secretariat kwa kuwasilisha kwenye baraza la IRENA na uchambuzi hufanyika kwenye mkutano mkuu. Mkataba wa IRENA unabainisha majukumu mbalimbali ya taasisi hayo yanayolenga kuleta manufaa kwa wanachama wake kupitia nishati jadidifu, ikiwa ni pamoja na kutoa ushauri wa kisera kwa kujenga uwezo kupitia mafunzo, teknolojia, elimu na kubadilishana ujuzi pamoja na utafiti, kuwawezesha vile vile upatikanaji wa rasilimali fedha zitakazoendeleza miradi ya nishati jadidifu pamoja na kuwezesha upatikanaji wa taarifa muhimu za uendelezaji wa nishati hiyo jadidifu. Mheshimiwa Spika, mkataba wa taasisi ya kimataifa ya nishati jadidifu yani IRENA kwa mwaka 2009 una jumla ya ibara 20 kama ifuatavyo. Ibara ya kwanza inahusisha kuanzishwa kwa taasisi hiyo. Ibara ya pili ina malengo ya taasisi hiyo. Ibara ya tatu ni tafsiri, ambapo ibara hii inahusu tafsiri ya vyanzo mbalimbali vya nishati jadidifu ikiwemo nishati ya pamoja na kufanya uchambuzi wa masuala ya kisera, uwekezaji, uzoefu na teknolojia kwa lengo la kutoa ushauri mahususi kwa wanachama katika kuendeleza nishati jadidifu katika nchi zao, kuwajengea uwezo wanachama katika kusimamia na kuendeleza nishati jadidifu kupitia elimu na mafunzo, teknolojia, masuala ya ubora, ubadilishanaji wa taarifa za utafiti na ujuzi, kusaidia upatikanaji wa fedha za kuendeleza miradi ya nishati jadidifu na kuwezesha upatikanaji wa taarifa za nishati kwa viwango vya kimataifa. Ibara hii inaielekeza IRENA kuwasilisha taarifa za mwaka za utekelezaji kwa majukumu yake kwa wanachama wote. Ibara ya tano inapaswa kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa au taasisi ya ushirikiano wa kiuchumi wa kikanda. Nchi au taasisi hizo zinazokuwa mwanachama wa IRENA kwa kusaini mkataba wa kuanzishwa kwake na kuwasilishwa kwa mhifadhi wa hati na kuridhiwa na mkataba huo, au wanachama wapya kwa kuwasilisha hati ya kuridhia mkataba baada ya maombi ya kujiunga wanachama kukubaliwa. Ni wanachama wasiokuwa na turufu, yani observers. Ibara hii inaelezea nchi na taasisi ambazo sio wanachama wanaoweza kushiriki katika masuala ya IRENA. Aidha, taasisi zinazopaswa kuwa na asasi za kiraia zinazojishughulisha na masuala ya nishati jadidifu, nchi iliyosainiwa na mkataba na kuanzishwa kwa IRENA lakini bado haijaridhia mkataba huo, na nchi hiyo inayosubiri kupatiwa wanachama baada ya kukamilisha taratibu zote za kujiunga na IRENA. Aina hii ya wanachama wanaweza kushiriki katika vikao vya IRENA ikiwemo mkutano mkuu bila kuwa na haki ya kupiga kura. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 8 ni muundo wa IRENA ambayo inaeleza vyombo au organs muhimu za IRENA ambavyo ni mkutano mkuu, baraza la secretariat. Mkutano mkuu wa baraza vinaweza kuunda chombo mahususi cha kutekeleza kazi zao kulingana na mkataba kwa ridhaa ya mkutano mkuu. Ibara ya 9 ni mkutano mkuu, na ibara ya 10 inaeleza juu ya baraza, na ibara ya 11 inaeleza juu ya secretariat, ambapo inaeleza muundo wa majukumu ya secretariat ya IRENA, ambapo mkurugenzi mkuu ndiyo msimamizi mkuu wa masuala ya utawala, rasilimali na shughuli za kila siku za taasisi.
Secretariat pamoja na mambo mengine ina jukumu la kuandaa na kuwasilisha kwenye baraza rasimu ya mpango kazi wa bajeti ya taasisi, kutekeleza mpango kazi na maamuzi, kuandaa na kuwasilisha kwenye baraza rasimu ya taarifa ya shughuli za taasisi na kuratibu mawasiliano kati ya taasisi pamoja na wanachama wake. Ibara ya 12 inahusiana na bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara hii inaeleza vyanzo vya fedha vya kugharamia utekelezaji wa majukumu ya IRENA. Vyanzo hivyo vinajumuisha michango ya wanachama kulingana na kikokotoo cha Umoja wa Mataifa, michango ya hiari na vyanzo vingine. Rasimu ya bajeti itaandaliwa na Secretariat na kuwasilishwa kwenye baraza la IRENA kwa uchambuzi kabla ya kuwasilishwa na baraza katika mkutano mkuu kwa ajili ya kujadili na kuidhinishwa. Ibara ya 13, utu kisheria na haki na kinga. Ibara hii inaelezea utu wa kisheria, haki na kinga kwa taasisi kwa kutumia sheria za ndani za nchi wanachama wakati wa utekelezaji wa shughuli zake. Ibara ya 14 ni uhusiano na taasisi nyingine. Ibara ya 15, marekebisho, kujitoa na mapitio. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara hii inaelezea taratibu za kufanya marekebisho, mapitio na kujitoa katika mkataba wa IRENA. Marekebisho ya mkataba yanaweza kupendekezwa na nchi wanachama au mwanachama yeyote, na mkurugenzi mkuu atawasilisha mapendekezo ya marekebisho yaliyowasilishwa kwa angalau siku 90 kabla ya kujadiliwa kwenye mkutano mkuu. Mwanachama yeyote anaweza kujitoa wanachama kwa kutoa notisi ya maandishi kwa muhifadhi wa hati ya mkataba ambaye ataliarifu baraza la IRENA na wanachama wote kuhusu kusudio hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 16 inahusu usuluhishi wa migogoro. Ibara hii inaelezea namna ambavyo wanachama watakavyosuluhisha migogoro inayoweza kujitokeza wakati wa utekelezaji wa mikataba ya IRENA. Ibara hii inaweza kuwa mgogoro wowote unaohusu tafsiri ya mkataba kusuluhishwa kwa njia ya amani kulingana na kanuni na taratibu za mkataba wa mataifa. Aidha, baraza la IRENA linaweza kuhusisha katika utatuzi wa mgogoro baina ya wanachama. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 17 inaongelea juu ya kusitisha, haki ya kusitisha kwa muda. Ibara hii inaelezea masuala ambayo yanaweza kusababisha kusitishwa kwa haki ya mwanachama kupiga kura katika maamuzi ya IRENA. Mwanachama atakayekuwa na malimbikizo ya mchango wa wanachama hatakuwa na haki ya kupiga kura endapo malimbikizo hayo yatakuwa yanafikia au kuzidi kiasi kilichopaswa kuchangiwa kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita. Aidha, ibara hii inaeleza kuwa mkutano mkuu unaweza kumruhusu mwanachama kuwa na haki ya kupiga kura baada ya kujiridhisha kuwa malimbikizo hayo yote yako nje ya uwezo wa mwanachama husika. Pia mwanachama yeyote atakayeendelea kukiuka matakwa ya mkataba au makubaliano yoyote anaweza kusitishwa haki ya wanachama wa mkutano mkuu kwa kupigiwa kura na theluthi mbili ya wajumbe wa mkutano kulingana na mapendekezo ya baraza. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 18 ni makao makuu ya taasisi, ambapo ibara hii inaeleza mahali ambapo patakuwa makao makuu ya IRENA, ambapo mkutano mkuu wa kwanza utaamua mahali makao makuu yatakapokuwa. Ibara ya 19, kujiunga na kuridhia mkataba wa IRENA. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara hii inaelezea utiaji saini, kuridhiwa na kuanza kutumika kwa mkataba. Mkataba huu uko wazi kwa nchi wanachama, ambapo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa na taasisi za ushirikiano wa kiuchumi wa kikanda, nchi nyingine za taasisi za ushirikiano wa kiuchumi kikanda ambazo hazijajiunga na taasisi hiyo zitaridhia mkataba huu baada ya maombi ya wanachama kuidhinishwa na mkutano mkuu. Utekelezaji wa mkataba huu utaanza siku 30 baada ya nchi mwanachama wa 25 kuwasilisha mkataba ulioridhiwa. Kwa nchi au taasisi za ushirikiano wa kikanda zitakazoridhia mkataba huu baada ya kuanza utekelezaji wa mkataba. Mkataba utaanza kutumika baada ya siku 30 ya kuwasilisha hati ya kuridhia mkataba kwa mhifadhi. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 20 ni muhifadhi, usajili na uhalali wa nyaraka. Ibara hii inaelezea pamoja na mambo mengine kuhusu nchi itakayokuwa muhifadhi wa mkataba, taratibu za kusajili masuala mengine yanayohusiana na mkataba. Ibara hii inaweza kuwa nchi ya Ujerumani ndio itakayokuwa. Ibara hii inaeleza kuwa nchi ya Ujerumani ndio itakayokuwa muhifadhi wa mkataba utasajiliwa na serikali ya nchi muhifadhi kulingana na kifungu cha 102 cha mkataba wa kimataifa. Lugha ya mkataba itakuwa Kiingereza na nyaraka zitakazohifadhiwa katika ofisi za utunzaji nyaraka za kumbukumbu. Mheshimiwa Naibu Spika, wajibu wa nchi baada ya kujiunga. Endapo mkataba huu utaridhiwa, Wajibu wa nchi utakuwa ni pamoja na kulipa michango ya ada ya wanachama kila mwaka ambayo ni mdogo na inayozingatiwa na uwezo wa nchi kiuchumi kulingana na nchi moja kwenda nchi nyingine, pamoja na kushiriki katika utekelezaji wa shughuli za kitaasisi ikiwemo mikutano mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, mipango na sera, mipango na sheria mbalimbali kuhusu uendelezaji wa nishati jadidifu nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, Sera ya Taifa ya Nishati ya mwaka 2015 inatambua kuwa rasilimali kubwa ya nishati jadidifu iliyopo nchini ikiwemo upepo, jua, tungamotaka, maporomoko madogo ya maji, joto ardhi, mawimbi ya bahari. Sera inafafanua kuhusu changamoto zinazokabili utekelezaji wa rasilimali hizo ikiwa ni pamoja na ukosefu wa mitaji kwa kuzingatia gharama kubwa zinazohitajika katika uwekezaji, uhaba wa takwimu, teknolojia, gharama kubwa za uwekezaji zinazohitaji fedha nyingi katika kuwekeza. Sera imeweka lengo linalojikita katika kuimarisha mchango wa nishati jadidifu katika uzalishaji wa umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, Sheria ya umeme ya mwaka 2008 inatoa mwongozo wa kisheria wa uwekezaji katika nishati jadidifu, na kwa upande wa mpango kabambe wa uendelezaji wa sekta ndogo ya umeme ya mwaka 2012 iliyorekebishwa mwaka 2020. Mpango huu umelenga kuzalisha megawati 800 sawa na asilimia 3.96 kutokana na upepo, megawati 715 sawa na asilimia 3.54 kutokana na umeme wa jua, na megawati 995 sawa na asilimia 4.93 kutokana na joto ardhi ifikapo mwaka 2044. Vile vile kwa sasa unaandaliwa mkakati wa taifa wa nishati jadidifu, yani the National Renewable Energy Strategy, unaolenga kuimarisha uendelezaji wa nishati jadidifu nchini ili zichangie ipasavyo katika uendelezaji wa sekta ya umeme. Pia kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi inayoendelea hapa duniani pamoja na uharibifu mkubwa wa mazingira, mwelekeo wa dunia kwa sasa ni kuimarisha matumizi ya nishati jadidifu kama chanzo cha nishati. Kuridhiwa kwa mkataba wa IRENA kutachangia katika kufikiwa kwa malengo ya kisera, mkakati na mpango mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa kwa kuzingatia malengo na majukumu ya taasisi ya IRENA. Mkataba huu hauzuii nchi kuendeleza vyanzo vyake vingine vya nishati ikiwemo mafuta, gesi asilia, makaa ya mawe, bali unahimiza kuwepo kwa vyanzo vingi mchanganyiko, yani energy mix, kwa lengo la kuwezesha kuhakikisha uendelevu na upatikanaji wa nishati kwa maendeleo endelevu. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuendeleza nishati jadidifu zilizopo hapa nchini, hatua mbalimbali zimechukuliwa ikiwemo kuanzishwa kwa kampuni ya uendelezaji wa joto ardhi nchini, yani Tanzania Geothermal Development Company Limited, kufanya tathmini ya gharama za uzalishaji kutokana na maporomoko madogo ya maji, yani small hydro, ili kuhakikisha bei ya wazalishaji wa umeme inavutia wawekezaji, kuhakikisha viwanda vinavyozalisha taka kama vile vya sukari kuwekeza kwenye uzalishaji wa umeme, kufanya upembuzi yakinifu na tathmini kwa ajili ya kuzalisha umeme wa upepo na jua, kuweka mfumo na utaratibu wa kuwashindanisha upatikanaji na waendelezaji wa miradi, kutangaza miradi ya nishati jadidifu kwa kuwawezesha kupitia majukwaa mbalimbali ndani ya nchi. Kwa sasa kuna wazalishaji mbalimbali wa umeme wa nishati jadidifu wenye leseni za kuzalisha umeme huo ikiwemo kiwanda cha TPC Moshi, Next Gen Solar Kigoma pamoja na miradi mingine tulionayo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuridhiwa kwa mkataba huu kutakuwa na manufaa yafuatayo. Kwanza, kuimarisha mchango wa nishati jadidifu katika uzalishaji wa nishati ya umeme hapa nchini. Mbili, nchi kupata taarifa na takwimu sahihi kuhusu masuala ya nishati jadidifu na pia fursa za uwekezaji katika nishati jadidifu zilizopo nchini. Tatu, kuimarisha utaalamu, teknolojia, utafiti, uelewa kuhusu nishati jadidifu kwa watoa maamuzi na wadau mbalimbali wa nishati. Pia kuimarisha uwekezaji wa mitaji, upatikanaji na ushauri wa kiufundi katika kuendeleza kwa nishati jadidifu. Kupungua kwa uharibifu wa mazingira unaotokana na uzalishaji wa matumizi ya nishati jadidifu na nishati isiyokuwa rafiki kwa mazingira na pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. F, kuimarisha upatikanaji wa nishati ya gharama nafuu na rafiki kwa mazingira ambayo ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi hapa nchini. G, kuchochea kasi ya kufikiwa kwa malengo ya Malengo na shabaha ya Sera ya Taifa ya Nishati ya mwaka 2015, malengo ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020, mpango kabambe wa kuendeleza sekta ya umeme ya mwaka 2020 na shabaha ya lengo namba 7 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030 linalozitaka nchi kuhakikisha kuwa upatikanaji wa nishati ya uhakika, endelevu na ya kisasa yenye gharama nafuu kwa watu wake. H. Kuimarisha kasi ya utekelezaji wa mwelekeo wa dunia kwa sasa kuhusu matumizi ya vyanzo vya nishati vinavyoathiri mazingira na kusababisha mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.